Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Tulikuwa na maombi ya kufunga milango ya kipepo na kufungulia milango ya kimungu kwenye maisha yako. Na nitazungumzia habari ya kitu kinaitwa milango au malango. Mlango wowote unaingiza vitu, ni mahali pa kuingia na kutoka. Na sisi vivyo hivyo kwenye maisha yetu kuna milango ambayo inaingiza vitu na kutoa vitu, na tunahitaji kuyaombea malango hayo. Badala ya malango ya kipepo au malango yetu kuingiza vitu vibaya, Mungu aweze kufungulia baraka au baraka kwetu, na Mungu aweze kutukuzwa kwenye maisha yetu. Tunamuona mtu mmoja anaitwa Kaini kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 8, anamwambia ukitenda mema si utapata kibali, lakini dhambi inakuotea mlangoni kwako, uweze kushinda ubaya ulioko ndani ya moyo wako. Mlango kama mlango una namna ya kufunga na kufungua, na wengi matatizo tulionayo yamesababishwa jinsi gani tulivyofungulia milango. Ukifungua mlango mpaka usiku wa manane, maana yake maadui wataweza kuingia, wanyama wabaya wataweza kuingia. Leo tutaenda kufunga malango ya kipepo ambayo yamefungulia vitu vibaya kwenye maisha yetu. Haleluya! Na tutamwomba Mungu atufungulie milango na sisi pia tuhusike kufungua milango hiyo ya kimungu kwenye maisha yetu, ili yale mambo mabaya yaliyoingia yaweze kutoka, ili yaingie mambo mema kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Kaini kuonywa na Mungu juu ya kufungulia malango au milango ya dhambi, Kaini alipofungua mlango wa dhambi, ndipo tunaona Kaini anamwambia ndugu yake Habili, twende uwanani. Unajua jambo haliwezi kutokea kabla hujawaza. Vitu vinakuja kugeuka kuwa tendo na hatimaye vinasababisha pengine mauti au magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mabaya ambayo yakimpata mtu, utasikia watu wa Mungu wanasema amefungulia mlango wa mambo mabaya, ndio maana hayo yamempata. Wakati mwingine hayo ni kweli kabisa, kuna milango au mlango ukiufungua ndipo mambo mabaya yanaweza kukupata. Unaweza ukawa unagombana na watu, lakini unapogombana na watu inategemea chanzo cha lile tatizo la ugomvi. Ni wewe mwenyewe uliyefungulia mlango wa matatizo hayo kukupata. Pengine ulizembea, ukusimama kwenye nafasi yako, pengine ulifanya makosa ya kibinadamu kama mwanadamu, kwa sababu sisi ni dhaifu katika kufikiri, katika kuwaza na katika kutenda. Kwa ukafungulia mlango wa mambo mabaya kwenye maisha yako. Watu leo wameenda mahakamani, wana kesi mbalimbali kwa sababu ya kufungulia mlango wa mambo mabaya. Leo mawazo yoyote ambayo ni mlango wa kusababisha jambo baya kutokea kwenye maisha yako, tutaufunga huo mlango wa kipepo ambao umechangia uwe katika hali hiyo.
Asifiwe. Tutakapomuomba Mungu ili atufungulie mlango wa kwake wa baraka au wa baraka, mambo mabaya hayatapata nafasi ya kuingia. Na tunapofungulia mlango wa baraka, maana yake mambo mema yaliyokuwa yamezuiwa na yule adui ambaye aliingia kwa ajili ya kukuzuia usifanikiwe kwenye maisha yako, basi mambo mabaya hayatapata nafasi. Jioni ya leo tutakuwa na nafasi hiyo ya kuomba, na nitakupa mifano jinsi ya kuweza kufungua kwanza milango hiyo. Nani anayefungua kwanza milango hiyo ili tuweze kubarikiwa na Mungu kwenye maisha yetu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo adui akitaka kukudhuru, akipata nafasi kwenye nyumba au kwenye maisha yako au kwenye mlango wako, pale ambapo unapokuwa umefungulia mlango. Kwa mfano sisi hapa hatuna milango kwenye jengo letu. Mtu yeyote anaweza akaingia akafanya anachotaka kwa sababu hakuna mlango uliofungwa. Milango yote iko wazi, lakini kwa sababu ulinzi wa kimungu uko mahali hapa, ndio maana vitu vingine vinazuiwa. Tunapozungumza habari ya mlango uliofungua ili mambo mabaya yaingie, basi kuna njia nyingine ya kuweza kufunga mlango wa hayo mabaya yasiendelee kuingia, ili tufungulie mlango wa baraka juu ya maisha yetu. Kuna watu wanafanya biashara, kuna watu wanafanya kazi, lakini kipato chao kinaisha, mtaji wao unafilisika kwa sababu ya mawazo waliokuwa nayo juu ya kile walichokuwa wakifanya, au pengine waliwawazia wengine mambo mabaya, na pengine adui akapata nafasi ya kuweza kuharibu shughuli zako za mikono kwa sababu ya kile ulichokifungulia. Hata magonjwa yanaanza kupitia mlango uliofungua. Mateso ulionayo pengine ni mlango uliofungua. Na mara nyingi mapepo huwa yanaangalia mtu anachokiwaza. Kile unachokiwaza kinakuwa ni mlango wa mambo mabaya. Ukisoma Biblia pale kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 17, anasema moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, ni nani awezaye kujua? Kwa hivyo tuangalie jinsi gani ambavyo mwanadamu anavyofungulia mlango, na mlango huu uko katika moyo, na ndani ya moyo ndiko matatizo yanakoanzia. Na matatizo yako ulionayo jioni ya leo, kupitia mlango uliofungua, tunaenda kufunga huo mlango, na haya mabaya yaliyoingia yaweze kukuachia ili uweze kuwa huru kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Haleluya! Kwa hiyo adui akitaka kukudhuru, lazima apite kwenye mlango uliofungua. Ndio maana watu walijifunza namna ya kuweza kutengeneza mageti ili iwe kazi ngumu wa maadui au wanyama wasiweze kupenya kirahisi kwenye nyumba yako. Wewe hapo una milango mingi inayoweza kuingiza vitu vingi. Macho ni mlango unaotengeneza image au sura au picha kuingiza moyoni, kwenye akili na hatimaye kuingia moyoni, na lile umbo litakalozaliwa kutokana na kile ambacho umekipokea kupitia macho kinaweza kikaathiri mfumo wako wa maisha. Masikio yanaingiza vitu kwa sababu ni mlango wa ufahamu. Pua ni mlango wa kuingizia hewa. Kinywa ni mlango wa kuingizia chakula na kadhalika na kadhalika. Na mikono ni mlango. Kila unachokiona kwenye mwili kina sehemu yake ya kuingizia vitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mwanadamu anatakiwa ajue milango gani iliyosababisha matatizo aliyonayo. Wewe matatizo ulionayo ni lazima utakuwa unakumbuka tatizo lako lilianzia wapi. Wengine linaanzia katika ndoto, na ndoto hizo zinazaa vitu katika ulimwengu wa mwili. Ulianza kwa kuota na hatimaye inakuja kuwa kweli, kwa sababu ni mlango uliofungua. Biblia inatutaka sana tuwekeze neno la Mungu katika mioyo yetu zaidi kuliko maneno Amen. Ukweli ni kwamba ili baraka za mtu ziweze kuingia, ni lazima Mungu ambaye unamwamini, unamtumikia, unamwabudu awe ni Mungu wa kweli na anaweza akatoa baraka hizo na kuweza kukufungulia baraka hizo, kwa sababu unaye Mungu wa kweli ambaye yeye ndiye anayesababisha baraka kwenye maisha yako. Haleluya. Kwa hivyo mfunguaji wa kwanza wa mlango wa baraka au wa mema kwenye maisha yako ni Mungu mwenyewe. Watu wengi wanazungumza habari za Mungu. Wako miungu wengi duniani, hata wanadamu ni miungu, sanamu ni miungu, na vitu mbalimbali ambavyo vinaabudiwa au vinatukuzwa vinachukua nafasi ya Mungu. Sasa inategemea ni Mungu gani ambaye unamwamini ili aweze kukufungulia mlango wa baraka. Kama ni mapepo au unaabudu shetani, maana yake yatakayoingia kwenye mlango huo yatakuwa ni mabaya, magonjwa na kesi, matatizo mbalimbali ambayo umekuwa ukiyaishi na kusumbuka nayo. Kupitia maombi yako leo na kukaa katika hali ya utakatifu na kuzidi kuliishi neno la Mungu na kusudi la Mungu kwenye maisha yako na kumtolea Mungu zaka na sadaka mbalimbali kwa usahihi na upendo wa kimungu ndani yako, unakuwa umefungulia baraka zako kutoka kwa Mungu kwa jinsi ambavyo unampenda Mungu katika maisha yako na jinsi ulivyojitoa wakfu na dhabihu kwa ajili ya Mungu. Haleluya. Kwa mwanadamu anavyoishi na anavyoliishi kusudi la Mungu ndio linaloruhusu Mungu aweze kufungua milango ya baraka juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona ya kwamba kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 28 mstari wa 8, Mungu mwenyewe anawaambia wana wa Israeli, Bwana ataamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayoyatia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Kwa hiyo ni Mungu anayeamuru baraka kulingana na jinsi wewe ulivyoliishi kusudi la Mungu na jinsi ambavyo ulisikia kile ambacho Mungu alikuagiza ili uweze kukitenda na kufanikisha njia yako na kufanikisha maisha yako na ustawi. Haleluya. Mungu anapoiamuru baraka fulani ije kwako au ije kwa mtu, huweza kumfungulia mtu baraka iweze kumjilia kwenye maisha yake. Kwa hivyo Mungu ndio mfunguaji wa baraka, na hatuwezi kupata baraka mahali popote mpaka Mungu mwenyewe ahusike, kulingana na jinsi unavyomwamini, kulingana na jinsi unavyoliamini neno lake na jinsi unavyoliishi kusudi la Mungu la kuumbwa kwako. Haleluya, haleluya. Zaburi 78, Zaburi 78 mstari wa 23 na 25. Tunaona mfano ambao Mungu aliamuru baraka ya chakula cha mbinguni kiweze kushuka kwa wana wa Israeli. Yeye ndiye aliamuru chakula cha mbinguni kiweze kuwashukia wana wa Israeli wakiwa jangwani. Lakini aliamuru mawingu juu, akaifungua milango ya mbinguni, akawanyeshea mana ili wale, akawapa nafaka ya mbinguni. Mwanadamu akala chakula cha mashujaa, aliwapelekea chakula cha kuwashibisha. Mungu ndiye anayeamuru milango ya mbinguni ifunguliwe ije juu yako. Na leo Mungu atafungua milango ya mbinguni ije juu yako, kwa sababu ameona moyo wako wa jinsi unavyompenda na jinsi ambavyo unaliishi kusudi lake. Yeye yuko tayari kufungua milango ya baraka juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akishafungua, na wewe unatakiwa uhusike mwenyewe kujifungulia milango ya baraka kulingana na maisha unayoishi. Haleluya. Kwanza, ili uweze kujitambua na kuweza kujifungulia milango ya kiroho ambayo ni milango ya baraka, ujitambue kiroho, uweze kuomba sawasawa na mapenzi ya Mungu na kuweza kuzijua haki zako kwa Mungu, ya kwamba maisha yako yanapaswa yampendeze yeye Yale unayoyaishi hapa duniani. Haleluya. Kwa hivyo wewe mwenyewe ukijitambua kiroho kwamba mimi ni nani, maana yake kila mtu ana nafasi yake katika ulimwengu wa roho, nafasi aliyonayo katika maisha yake ya utakatifu, mahusiano yake na Mungu, ushirika wake na Mungu, na jinsi anavyowasiliana na Mungu aliyefungua milango ya baraka juu yake. Akijitambua kiroho na kujua kwamba milango tayari imefunguliwa, ataendelea kuliishi kusudi la Mungu kulingana na jinsi ambavyo Mungu amemwambia au amemwagiza. Aya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu ndiye anayeamuru malango au milango ifunguliwe. Ukiona watu Mungu amewabariki, maana yake wamekubali kuliishi kusudi la Mungu na wako tayari kulitii lile aliloagiza. Kuna neno Mungu amesema na wewe toka asubuhi, lakini hujaamini juu ya kile Mungu amesema. Wengi hapa tunapoamka, Mungu anatuma ujumbe kwetu, na tunapoamka kuna neno ambalo Mungu amesema juu yako, lakini wengi huwa hatuzingatii kile cha kwanza tulichokisikia baada ya kuamka au kabla hujaamka kitandani. Aya. Nikiuliza mtu hapa, Mungu leo amesema na nini wewe? Atakwambia hajui. Kuna kitu Mungu amesema na wewe. Hebu jaribu kukumbuka kitu cha kwanza ulichokiwaza ni Mungu alikuwa anasema na wewe juu ya maisha yako ili aweze kukufungulia mlango wa baraka. Pengine wewe hukujua, lakini leo utajua. Aya. Sikiliza. Jambo la kwanza, unapojitambua kiroho, utaomba, utazijua haki zako kutoka kwa Mungu na maisha unayoyaishi yanayompendeza Mungu. Haki zako zitabaki katika eneo ambalo Mungu amekuweka. Kwa hivyo kuna nafasi yako ambayo Mungu amekuweka ili uweze kushiriki zile haki zako au kuzipata zile haki zako za kiroho. Mambo yote tunayotaka katika ulimwengu wa mwili au ulimwengu wa nyama yanategemea jinsi tulivyokaa kwenye eneo ambalo Mungu ametuweka. Unajua kila mtu ana nafasi yake. Kila mtu ana nafasi yake, kila mtu ana eneo lake, na Mungu anatarajia kuruhusu baraka zije kwenye eneo ambalo Mungu amekuweka. Kama utatoka kwenye nafasi yako, ukitoka kwenye eneo lako ukakaa kwenye eneo lingine, maana yake zile baraka hazitakukuta wala hazitafika kwako, kwa sababu umetoka nje ya lile eneo. Haleluya. Nataka niseme na wewe jioni ya leo, Mungu yuko tayari kufungua milango ya baraka juu yako. Mungu yuko tayari kuruhusu malango yafunguliwe mbinguni kwa ajili yako, ikiwa utabaki kwenye eneo lako ambalo Mungu amekuweka ili uweze kusikia kile anachosema na wewe. Ukiwa nje ya eneo lako, hata kama atasema, hutaweza kusikia kile anachosema. Utakuwa nje ya eneo lile, na Mungu atakaposema utakuwa kwenye eneo lako, basi kila alichoamuru kije kwako hakitaweza kutimia. Leo ukae kwenye nafasi yako, ukae kwenye eneo lako, ili Mungu aseme na wewe na uweze kupokea zile baraka ambazo Mungu atafungua milango kwa ajili yako. Haleluya. Kwa hivyo wewe mwenyewe ukijitambua, Mungu amekwisha kufungua mlango, lakini hakuoni mahali ulipo. Akiita jina lako anakuta hauko pale. Angalia Adamu na Hawa. Mungu alipokuja majira ya mchana kupunga, alikwenda akauliza, Adamu uko wapi? Akasema sipo, nimejificha, kwa sababu alitoka kwenye eneo lake. Na alipotoka kwenye eneo lake akamuuliza, imekuwaje? Akamwambia niko uchi. Sema nende. Kwa nini? Akasema mambo yamekwisha haribika. Ukiharibu mambo. Maana yake huyu amesema alitumwa kwenda Ninawi akaenda Tarshishi. Ndio wakina Yona wako wengi. Mungu amenituma mimi Kahama, hajanituma Mwanza.
Wa Mungu juu ya maisha yako. Leo naona baraka za Mungu zinaenda kuwa juu yako, na mwezi huu tunauanza kwa kufungulia milango ya baraka juu ya maisha yetu, maana ni mwezi wa kupokea vile vilivyosababishwa na maisha tuliyoishi mwezi wa 8, kwa sababu ilikuwa ni mwezi wa uzao. Aya ya. Sikiliza mwana wa Mungu, kitabu cha Mwanzo sura ya 22 mstari wa 17 na 18. Mungu anasema na Ibrahimu, kubariki nitakubariki, katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitakuzidisha. Uzao wako kama nyota za mbinguni, kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zako. Baada ya Mungu kumbariki Ibrahimu, Mungu akasema kukubariki nitakubariki, kukuongeza nitakuongeza, kukuzidisha nitakuzidisha, na uzao wako utamiliki milango ya adui zako. Wewe milango ya adui zako, uzao wako unaweza kumiliki milango ya adui zako au unamilikiwa na maadui zako? Jiulize sasa, wewe uzao wako unamilikiwa na milango ya adui zako au unamiliki milango ya adui zako? Tuko kinyume. Mungu amesema na uzao wako, anamwambia Ibrahimu baada ya kumbariki na kumzidisha, anamwambia na uzao wako utamiliki milango ya adui. Maana ya kumiliki milango ya adui tutajua huko baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitakuzidisha. Uzao wako kama nyota za mbinguni, kama mchanga wa pwani ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zako. Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibariki kwa sababu umetii sauti yangu. Ibrahimu alipoambiwa atoke kwenye eneo lile ambalo Mungu asingeweza kumbariki wala kufungua milango, alitii sauti yake akaenda. Wangapi tunaomsikia Mungu? Sasa hivi nimesema ulipoamka nini Mungu alisema? Nikiuliza mtu hapa Mungu alisema na nini yeye asubuhi? Kila mtu ajui. Aliamka anawaza kazi, anawaza kunywa chai, anawaza kwenda kwa jirani na kadhalika. Ulikaa kwenye eneo lako, ulisikiliza Mungu amesema nini leo? Haleluya. Aya, tutakuwa watu wa kuomba omba tu. Ngoja nikwambie, kuomba hakuleti majibu peke yake. Ni jinsi gani ulivyosikia sauti. Sauti ya nani? Ya Mungu. Mungu anasema kwa kuwa umeisikia sauti yangu. Hicho ndicho kilichosababisha Mungu ambariki Ibrahimu. Alikuwa mtii, alisikia kile Mungu alimwagiza. Alimwambia toka, nenda. Leo mtu Mungu akikwambia toka uende mahali fulani, anasema niache mimi watu wangu hawa. Maana watu wanaangalia watu, manufaa binafsi na maslahi binafsi, baada ya kusikia sauti ya Mungu. Ibrahimu kama mwanadamu wa kawaida alipomtii Mungu alibarikiwa na Mungu kwa sababu milango ya baraka ilifunguliwa juu yake. Sisi ni watu wangapi ambao tunaotii Mungu anachokisema? Milango ya baraka ambayo adui walikuwa wameikalia kwenye maisha yake, Mungu alisema na uzao wa Ibrahimu utaimiliki hiyo milango ambayo adui walikuwa wameikalia. Nataka nikwambie leo, kama milango yako ilikaliwa na adui, milango ya adui zako leo utaimiliki kuanzia sasa, na uzao wako utaanza kumiliki milango ya adui zako. Maana maadui walikalia hiyo milango, wakawa wanazuia baraka za Mungu juu ya maisha yako, wakaweka kizuizi, wakaweka kikwazo, wakakaa mlangoni. Leo hiyo milango tutaifunga na tutawatoa. Aya. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, unaweza ukafikiri labda naongea tu. Nataka nikwambie, Uko tayari kutii sauti yake ili milango ya adui yako iweze kumilikiwa na wewe? Ay. Kwa hiyo tunamwona Ibrahimu alikuwa ni mtu wa kawaida, mwanadamu kama sisi, na aliishi katikati ya wachawi. Ukoo wake waliabudu miungu, Ukaldayo ni nchi ya wachawi. Mungu alimwambia toka wewe na jamaa zako ambao wako tayari kusikia kama wewe ulivyosikia. Na wakati anaenda huko mbele, Mungu akaanza kusema na yeye. Wakati Ibrahimu anamuuliza Mungu, sasa unanitoa huku, mambo nilionayo na mali nilizonazo, nani atakayezimiliki? Itamilikiwa na huyo Eliezeri mtumishi wangu. Akasema mali zako hazitamilikiwa na wala urithi wako hautamilikiwa na wageni wala mtumwa wako, bali uzao wako utamiliki mali nitakazokurithisha. Nataka nikuambie, Biblia inasema mlango wa adui zako utamilikiwa na uzao wako, kwa sababu wewe umetengeneza mlango na umefungua mlango wa baraka juu ya maisha yako na kwa ajili ya uzao wako. Mungu yuko tayari kubariki kizazi chako chote. Haleluya. Sikiliza, hata wewe adui zako wanaweza wakafunga milango yako ya baraka. Kwa nini? Adui zako wanaweza kuichukua milango ya baraka zako. Wanaweza wakafunga na wanaweza wakaichukua milango ya baraka zako kupitia matatizo unayoona ambayo yameanzishwa na wewe uliyefungulia mlango, au mtu wa nyumbani kwako amesababisha matatizo. Ninamsema, unasema mchuma janga hula na wakwao. Nini maana yake? Mtu mmoja anaweza akasababisha madhara makubwa katika nchi. Mtu mmoja anaweza akasababisha madhara katika familia, na hasa wababa ndio wenye matatizo makubwa, wanaingiza vitu vingine kwenye familia kwa sababu hawaombi, hawana imani kwa Mungu, hata kama Mungu anasema. Wababa ni wagumu sana kuelewa habari ya Mungu. Wakina mama ni wepesi sana kumwamini Mungu, lakini na wao huwa hawadumu katika hiyo imani. Hata mkipiga makofi huwa hamdumu. Wakipata jaribu tu ndogo wanahama. Mwanaume akiamua kushika imani sio rahisi kumtoa kwenye hiyo imani. Sawa sana Muislamu akiokoka anashikilia imani sana kuliko hao watu ambao ni wakatokomea. Sikiliza wana wa Mungu, hata wewe adui yako anaweza kuchukua milango na anaweza akaifunga hiyo milango ya baraka zako. Na adui kazi yake ni kuharibu kila ambacho kilikuwa ni kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Adui anaona mbali, na akiona nyota yako inang'aa anakuzuia wewe usione, akafunga hata kufunga na wewe usijue, ukadhani ni mambo ya kawaida. Hakuna jambo la kawaida unaloliona lililo tofauti kwenye maisha yako ukadhani ni Mungu amependa hivyo. Hakuna. Shetani anawahi kukuwahi wewe ili usijue kilichoko mbele yako. Unabaki hapo hapo, unadhani ni kawaida. Hakuna kawaida. Kila tatizo unaloliona nyuma yake iko pepo. Magonjwa yuko pepo, makesi, magomvi, kelele, misiba, mateso, huzuni, yote nyuma yake yuko adui. Maana yake anataka akuzibie ili usijue kwamba pengine ni maisha ya kawaida. Hakuna maisha ya kawaida. Utaniambia kwa sababu polisi walikuwepo ili walinde usalama? Hakuna. Magereza yapo kwa ajili ya kufunga wahalifu? Hakuna. Yote hivyo ni uasisi wa adui ili kuwapotezea muone vitu vyote vya sheria, vitu vyote vya polisi, vitu vyote vya mahakama, vyote ni sahihi. Ndio maana hatuhitaji kuwasononesha wazazi. Usimsononeshe baba yako wala mama yako, mwambie akutamkie neno lililo jema. Kwa hiyo wazazi wako wanaweza kukufungulia milango ya baraka kwenye maisha yako. Kwa nini? Hata walezi wako wanaweza wakawa kisababishi cha milango yako kufunguliwa. Pengine wewe una wazazi, lakini wako walezi wanaweza wakasema jambo likatimia kwenye maisha yako, na hasa walezi ambao wanakufundisha ili uweze kumtegemea Mungu. Hasa wazazi wengi wa kiroho, mara nyingi tunaweza kuchangia watu wasibarikiwe kwa sababu ya maneno tunayosema. Na kama uwabariki watu, watoto wako wa kiroho, maana yake watabaki katika hali ya uhitaji, wala milango yao haitafunguliwa. Ni muhimu sana mtumishi wa Mungu kutabiri na kusema baraka juu ya watu, kuwabariki. Kufanyaje? Kuwabariki. Mzazi wako akubariki kwa maneno yake, mzazi Twende mtu wa nne, mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu au watu wa Mungu ambao wanamtumikia Mungu wa kweli. Watumishi wa Mungu hawa wanaweza wakakufungulia mlango wa baraka zako na kukufundisha neno la Mungu la kweli na kukufunulia kanuni za kimungu na kukufanya milango yako iweze kufunguka na iweze kukufungukia pale wanapokuombea kwa kweli. Maana kuna maombi ya uongo. Mtu anakuridhisha kwamba amekuombea, lakini anataka pesa yako. Ulisikia ule wimbo wa switi wa uongo, switi wa uongo anataka pesa yako. Yaani switi wa uongo ni yule ambaye anakuchiti. Yeye hakupendi, lakini anataka nini? Maslahi. Na mara nyingi watumishi wa Mungu wengi ni watu wa maslahi, wanataka pesa, hawataki Mungu na hawataki kukubariki wewe ubarikiwe. Wanakuambia toa ubarikiwe, lakini wao hawako tayari kukupa chema kutoka kwenye mioyo yao. Jioni ya leo watumishi wa Mungu wanatakiwa waombee watu kwa kweli, wakimaanisha kuwabariki watu, kuwafungulia watu milango, milango yao ifunguke. Na jioni ya leo milango yako ifunguke katika jina la Yesu. Mlango wowote uliofungwa na adui leo utafunguka. Leo utafunguka. Amen. Mtu wa tano anayeweza kufungua milango tena. Haleluya. Watu watano, mtu wa tano. Unamjua? Eh? Nimesema Mungu, wewe mwenyewe, wazazi na walezi au watumishi wa Mungu. Ni watu wangapi? Wanne. Wangapi? Wanne. Kwa hiyo kuna mtu wa tano hapa? Hayupo. Sasa wafungaji wa milango. Wafungaji wa milango yako. Mungu kwanza anaanza kufunga mlango. Huyo huyo anayefungua, huyo huyo anaweza kufunga. Inategemea sasa. Kwa nini Mungu afunge? Sikiliza. Kwa sababu ya uovu. Unajua uovu, watu wengi wanadhani ulevi, uzinzi na kadhalika, wanadhani huo ndio uovu. Kuna uovu mwingi wa mtu kutomwamini Mungu, kukataa kile Mungu alichosema, kuwa kinyume na Mungu alivyosema. Sikiliza. Mtu anaweza kufungiwa mlango wa baraka na Mungu kwa sababu ya kuruhusu mlango wa mambo mabaya kufunguka ili kukufanya uweze kutubu. Kazi ya Roho Mtakatifu ni conviction of sin. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anazungumza na wewe ndani ya moyo wako, unasikia hukumu kwamba hiki nilichokifanya, nimemkosea mtu, nimemkosea Mungu, nimewakosea watu, na nimefika mahali mimi mwenyewe najisikia ninanuka. Kwa hiyo unaposikia ile guilt conscious ndani ya moyo wako, ukaanza kuhukumiwa nafsini mwako, ndipo unapoenda kufanya toba. Unamwambia Mungu, naomba unisamehe. Basi Mungu anaamua kufunga mambo mabaya kwenye mlango wa mabaya usiweze kufunguka. Na mtu anapoamua kwenda kwa Mungu kwa ajili ya matengenezo, ndipo Mungu anapomfungulia mbaraka wake. Lakini anapokuwa kinyume na akajihesabia haki juu ya yale anayoyaishi, matendo yake, tabia zake na mwenendo wake usiompendeza Mungu, Mungu hufungua mlango wa mabaya yaje kwako. Leo hayatakuja kwako kwa jina la Yesu. Ukisoma kitabu cha Waamuzi utaona jinsi ambavyo wana wa Israeli walivyokuwa wamemwasi Mungu, na Mungu akafungua mlango wa wana wa Israeli kuwa watumwa kwa muda wa miaka kadha wa kadha. Kuna waliopelekwa uhamishoni Babeli, kuna waliopelekwa Ashuru, kuna waliokwenda Misri. Angalia, kuna waliotawaliwa Misri miaka 430. Kuna waliopelekwa Ashuru kule Syria, Ukawa mtumwa wa mtu, ukaolewa kwenye ndoa ukawa mtumwa. Akina mama, si ni kweli? Yaani wewe huli hata unavyoshiriki kuvifanya. Usipojitambua kiroho, utatumikishwa, utazalisha mali, utakula, utalima, hutafaidi wala utanufaika, utabaki kulia tu, unakandamizwa. Wamama leo mpo? Leo mpo? Leo mpo? Mtafunga milango ya mapepo yasiingie tena kwenu, kwa mnapigwa kama ngoma. Leo hamtapigwa tena kama ngoma kwa jina la Yesu. Sikiliza mwana wa Mungu. Kwa hivyo Mungu anapoamua kumfungulia mtu mlango wa mabaya kwenye maisha yake, maana yake milango yake inamilikiwa na adui, milango yako inazuiwa na adui. Na si kwamba Mungu haoni, anaona. Unabaki kulia, unasema mateso haya yataisha lini? Mateso haya hayaishi mpaka utakapokumbuka kwamba kuna mahali nilipokwenda kinyume na jinsi Mungu alivyosema. Ongea maneno machache, shughulika na mambo yako. Lakini wewe kwa jirani upo, sijui kwenye biashara ya mtu upo, asubuhi uko kwa jirani, uko kule unatafuta tafuta maneno, kanisani maneno, nyumbani maneno, kazini maneno, unafungulia mlango wa mabaya kwenye maisha yako. Nyamaza kimya. Jifunze kunyamaza. Na mpumbavu akinyamaza anahesabiwa kuwa na hekima. Jioni ya leo milango mibaya au ya mambo mabaya isifunguliwe kwenye maisha yako. Haleluya. Mtu wa pili anaweza kufunga au kufungulia mabaya au kufunga milango ya baraka ni shetani. Sasa huyu shetani anafananaje? Shetani anaweza kukufungia mlango wa mabaya, kukufungulia mlango wa mabaya, uingize mambo mabaya katika maisha yako kwa sababu umekosa ulinzi wa kimungu. Tunakosa ulinzi wa kimungu. Tunapokosa ulinzi wa kimungu, mwanzoni nimesema ulijaze neno la Mungu sana ndani ya moyo wako ili upate ulinzi wa Mungu. Kwa hiyo shetani anapokuta ndani yako uko mtupu, umejaza maneno, mawazo mabaya, anasema aha, sasa kama mlango umefunguliwa, basi ngoja nijaze mapepo. Milango ya kipepo ikifunguliwa, mpendo, ndio unaanza kupagawa na mapepo, unaugua magonjwa usiyoyajua, unalala unaota ndoto, unapaa, unaokota pesa. Hiyo ni milango ya kipepo umefungulia. Inategemea ni jinsi gani ulivyomtii Mungu. Kama umtii Mungu, shetani huwa anaingiza milango mibaya. Sikiliza mwana wa Mungu, huyu shetani anaweza kukufungulia mlango huu kwa sababu uombi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Uombi sawasawa na mapenzi ya Ukifunguliwa mlango huo kwa sababu huzijui ahadi za Mungu wala hujui haki zako za kiroho ambazo Mungu kwako aliamua kukupa au aliahidi kutimiza kwenye maisha yako. Kwa hivyo usipolitendea vyema kazi neno la Mungu, itakuwa ni ngumu sana wewe kuzuia milango ya adui isifunguliwe. Kazi ya shetani ni kuhakikisha kwamba wewe hufanikiwi kwa jambo lolote, hupenyi, maombi yako hayafiki kwa Mungu. Kila siku utakuja kuombewa, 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 kwa sababu umefungulia wewe mlango wa kipepo. Unakuwa ni mtu wa kulialia kila siku. Wengi hapa wameacha imani kwa sababu ni wao wenyewe. Na shetani anapoona wewe ukae vizuri na wala ulitendee kazi neno la Mungu na wala usijui haki zako na ahadi za Mungu zinasemaje juu ya maisha yako, juu ya kile anachotaka wewe uishi, basi inakuwa ngumu sana kwa Mungu. Simlaumu Mungu. Mungu asilaumike juu ya matatizo ulionayo, ni wewe mwenyewe unahusika. Aya, ya. Hapa mpige makofi kwa sababu umehusika wenyewe, si ndio? Sikiliza. Tunapompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, maombi Kumsikiliza Roho Mtakatifu anasema nini? Hakika shetani hawezi kufungua milango hiyo ya mambo mabaya yatujilie kwenye maisha yetu, lakini haitafunguka wala hayo aliyokusudia kuyatimiza ili sisi tuendelee kukandamizwa au kuonewa. Itakuwa tunalindwa kupitia jina la Yesu na neno lake ambalo limejaa kwa wingi mioyoni mwetu. Haleluya! Wangapi wako tayari kulijaza neno la Mungu mioyoni mwao ili wapate ulinzi sahihi, ili Mungu aweze kuwabariki na baraka ziwe halali juu yao? Amen. Wewe mwenyewe pia unaweza ukajifungia milango ya baraka. Inategemea maisha yako unavyoishi na watu wengine. Kama wewe ni mtu unayependa kunung'unika nung'unika, kulalamika lalamika juu ya maisha yako na hali yako ulionayo, na hasa wakina mama mliolewa, ukipenda sana kumnung'unikia mume wako unaziba riziki, unaziba kipato. Hutakiwi kulalamika wala kunung'unikia mume wako. Cha kwanza unachotakiwa kufanya ni kumwombea sana mume wako. Wanaume sisi tunapita kwenye mambo mengi, mambo mengi, kwa sababu tunategemeka kwenye maeneo mengi, na kwa sababu sisi Mungu anatutumia kama vichwa tuweze kufikiri vizuri, kuwaza vizuri na kutenda vizuri na kujali. Sasa unakuta mwanamke asubuhi anaamka analalamika tu, ananung'unikia mume, hajamuombea. Nyie mnaombea waume zenu? Mnaombea waume zenu? Amina. Unaamka asubuhi kabla hajatoka kitandani unamshika na shati. Unaniachaje? Unaniachaje? Anakuachaje? Kwani mlikuwa mnauziana nini? Mnakuwa mnadaidai sana, msipende kudai. Amka asubuhi, mwambie mume wangu nataka nikuombee. Unamhagi, unamkumbatia, unatamka maneno ya baraka juu yake. Unaniachaje? Kama nyumba msikia aibu. Si ni kweli? Mtume Yakobo anasema vita vyatoka wapi? Vita vyatoka, machafuko na magomvi yanatoka wapi? Unaamka asubuhi hujaanza kumkabidhi Mungu hata maisha yako. Hujamshukuru Mungu kwa sababu amekuamsha salama. Unaanza ugomvi. Ukiachiwa 2000 unaanza, ni mume gani? Unaniacha 2000. Sasa unataka nini? Sema unachotaka. Ndio maana wakina waume wengine wanasema, tunasema maana kelele zimezidi. Ngoja sasa mimi nilale mbele nimwachie matatizo yake. Bwana Aya. Wewe mwenyewe unaweza ukajifungia milango ya nini?
Milango yako ya baraka na kukufungulia mambo mabaya. Watu wanaweza kufungua mlango wa mambo mabaya kwako kwa sababu ya kukunenea mabaya kama nilivyosema. Na wewe umkimbilie Yesu hata kwa mambo mabaya hayo yasikupate. Unabaki tu unasema Mungu anajua, nimemwachia Mungu. Wengi hapa mnasema mimi nimeamua kumwachia Mungu. Unamwachia Mungu matatizo yako? Kwani ni pesa hizo unampa? Ni zawadi unampa Mungu? Nimemwachia Mungu, Mungu ajua. Huo ni ujinga. Mkimbilie Yesu, mwambie Yesu, watu wananisema vibaya. Pengine wanakuchukia tu kwa sababu ya sura yako nzuri, umefanikiwa, una baraka na nini, wanakusema. Hayo anasema laana isiyokuwa na sababu haimpigi mtu. Haiwezi kukupiga hiyo baraka, hiyo laana haiwezi. Lakini kama wewe unasikia watu wanakusema, basi unachukua hatua ya kumwambia Yesu. Mwambie Bwana Yesu, nimekukimbilia wewe, nisiaibike milele. Bwana, nimekukimbilia wewe, nisiaibike milele. Mkimbilie Yesu, ndio option. Hiyo nafasi hiyo unaweza ukaichukua ukamkimbilia Yesu, ukamwambia watu wamenisimanga, watu wameinuka, watesi wameniinukia, Bwana nione, nikumbuke mimi mjoli wako. Mungu yuko tayari kusikia. Haleluya. Usianze kuomba pesa asubuhi, wewe mwambie juu ya watesi wako wanaokunenea mabaya na kusababisha kufungua milango ya mambo mabaya kwenye maisha yako. Jioni ya leo, kinywa cha mtu chochote kilichoumba mambo mabaya juu ya maisha yako kisifanikiwe. Watu wowote wabaya waliokunenea mabaya juu ya maisha yako, Mungu atayageuza kuwa baraka. Kama mnakumbuka ule wimbo tuliimba juzi Jumapili, ule wimbo mwisho anasema atayageuza kuwa nini? Baraka. Maadui zako walikunenea, maadui zako walikupangia mambo mabaya ya kupata, lakini hayatakupata. Haleluya. Kuna watu wengine, mwanamke anapobeba mimba, watu wanaanza kusemea hiyo mimba mpaka inazaliwa, mtoto anatoka anakuwa kichaa. Kwa sababu kuna watu walikuwa na mlaani toka akiwa tumboni, na mama yake hakuwa na ufunuo wa kuiombea mimba hiyo, baba yake hakuwa na ufunuo wa kuombea hiyo mimba. Yale maneno yalimpata. Kama unabisha, nikusomee Mithali. Mithali sura ya 20. Mithali 18 mstari wa 20 na 21. Sikiliza. Tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Kwa hiyo kinywa cha mtu kinaweza kikaomba mambo mabaya. Kwa nini kinaomba mambo mabaya? Kwa sababu watu wanaponena mambo mabaya, kwa sababu ya kukosa uhusiano wako mzuri na Mungu, hakika yanaweza mambo hayo kukupata hayo mabaya, maana yatakufungulia mlango wa mambo mabaya. Unaanzisha biashara. Mtu mmoja aliniambia eti walienda wakazoa mchanga kwenye duka. Ule mchanga ni saini ya maneno aliyokwisha sema, yaani ni tendo la mawazo aliyokuwa nayo na maneno aliyosema. Leo tunafuta maneno yote waliyoyanena juu yako yakakupata kwa jina la Yesu. Nikuulize, unawezaje kujua kama Mungu amekufungulia mlango wa mafanikio? Unawezaje kujua? Somo hili ningeweza kuliendeleza, lakini kwa sababu ya muda, lakini tutaenda kuomba. Jambo la kwanza, ili ujue kwamba Mungu amekufungulia milango, Mungu atakujulisha kwa njia ya ndoto. Na ndoto zinazotokana na Mungu, za kujulishwa na Mungu, zitaambatana na neno la Mungu, au maono zitaambatana na neno. Ukiota ndoto ambayo haikupi majibu kupitia neno la Mungu, maana yake hiyo sio ufunuo unaotoka kwa Mungu.
Tia neno la Mungu ambalo nimehubiri jioni ya leo, ndio unaweza ukajua nimefunguliwa mlango wa mafanikio. Na leo Mungu atafungua mlango wa mafanikio kwenye maisha yako. Utamuona Yusufu, ukisoma habari za Yusufu kwenye kitabu cha Mwanzo, utaona ndugu walimkamia kumuua ili ndoto zake zisitimie, lakini Mungu alikwisha mjulisha na kumuonyesha maisha yake ya mbele. Na wewe kuna maisha yako ya mbele ambayo tayari Mungu ameshakuonyesha, ameshakujulisha. Haleluya. Na hata kama watu watajaribu kuua hizo ndoto zako, maono yako, watajaribu kukuua ili yasitimie, yatatimia, maana Mungu ameshafungua mlango wa mafanikio. Sasa tunachokwenda kufanya ni kwenda kumwambia Mungu atujulishe, atuonyeshe. Amen. Unajua Mungu atakujulisha kwa namna moja ama nyingine, na pia Mungu atakujulisha kwa namna moja ama nyingine, kupitia ndoto, maono au kupitia neno la Mungu. Unaweza ukawa unasikiliza mahubiri hata kama ni ya mwaka 2015 yakarudiwa, ukawa mahali umesongwa na mawazo juu ya tatizo ulionalo, lakini ukapata jibu kupitia hayo maombi yaliyoombwa au mafundisho, tayari unakuwa umeshajulishwa. Amen. Kwa hivyo Roho Mtakatifu yuko kazini kuhakikisha wana wa Mungu wanapata majibu yao. Leo tunaenda kuomba kuhusu milango mibaya ya adui iliyofunguliwa kwenye maisha yetu ili mabaya tupate, na tutaomba Mungu atufungulie milango ya baraka kwenye maisha yetu ili mema yatupate kama Mungu alivyokusudia. Jioni ya leo muombe Mungu very serious. Usifanye utani ukiamua kufunga milango ya adui. Funga kweli kweli. Mwambie adui aliyozuia mlango wako, aliyechukua milango ya uzao wako, aiachie milango ili uzao wako umiliki milango ya adui zako. Na leo uanze kuishi katika mema na mafanikio ambayo Mungu aliyakusudia kwenye maisha yako. Haleluya. Kwa tunaenda kuomba. Muombe Mungu ili akufungie milango mibaya ya mabaya yaliyokuwa yamekusudiwa. Afunge wale watu wabaya walioinuka juu ya maisha yako, walionena mabaya, waliokupeleka gerezani, waliokupeleka mahakamani, waliokushtaki, wanaotaka kukutuhumu juu ya mambo fulani, wanaokusema vibaya na kukung'ong'a, au wanaolisema vibaya tumbo la uzao wako. Mwambie Mungu leo, hao maadui leo wasione njia yangu ninayopita, wasinione hata mimi, wala wasione sura yangu, wasijue ninachokifanya, wasijue ninakoishi. Mungu afunge mlango huo, usiingize mabaya kwenye maisha yako. Jioni ya leo mwambie Mungu akufungulie milango ya kimungu ya baraka, na wewe mwenyewe utakapojitambua kiroho na kujua haki zako kama mwana wa Mungu, basi utamiliki hizo baraka zako ambazo Mungu amekusudia. Sasa twende tukaombe. Nitaanza kuomba alafu wewe utachukua nafasi ya kuomba baadaye. Mtakatifu, mtakatifu, mwana wa Mungu Yesu Kristo, uliyeshinda kifo na mauti, ukajinunulia taifa takatifu, ukuhani wa kifalme, taifa la Mungu ambalo Mungu mwenyewe ulilizaa kwa njia ya imani. Ndio tuko mahali hapa tumekusanyika kwa ajili ya jina lako, ili Mungu utamalaki mahali hapa na ukapate kusikia sauti za wajoli wako walioko mahali hapa, maana milango yao imefungwa, milango yao imechukuliwa, adui wamekaa mbele zao, wameweka makomeo, wamejenga malango ya shaba, wamezuia malango yao ya baraka ili isiingie mema kwenye maisha yao. Jioni ya leo ninakusihi watu wa wao wote waliowanenea maneno mabaya, walionena maneno ya manuizo, ya uchawi, ya kuwafisha, ya kuwapiga kwa ndimi, leo yafutwe kwa jina la Yesu. Hata wao kama walijitamkia maneno mabaya kujifungia baraka na milango ya baraka kwenye maisha yao, jioni ya leo maneno hayo yakafutwe. Yeyote yule ambaye alikuwa ameshachoka na kukata tamaa kwa sababu ya maisha, milango imefungwa, kila wanapojaribu kutoka hawatoki kwa sababu hawakumtii Mungu wala kusikia sauti ya Mungu. Jioni ya leo wakaanza kusikia sauti ya Mungu, ili Sawazisha mahali palipoparuza na milango yao iliyofungwa ikafunguliwa, na jioni ya leo malango ya shaba yakavunjwevunjwe na mapingo ya chuma yakakatwekatwe, na mahali palipoparuza pakasawazishwe, na njia zao zilizo na miba, miba hiyo ikakusanywa na kuchomwa, misumari yoyote iliyoko kwenye njia zao za kuendea milango uliyoikusudia kwa ajili ya mema juu ya maisha yao ikafunguliwe kwa jina la Yesu Kristo. Kila ubaya wowote uliokusudiwa juu yao usifanikiwe, na yeyote yule anayelaani jina lake, anayelaani maisha yake, anayelaani tumbo la uzao wake, anayelaani kibali chake, anayelaani kazi yake, asifanikiwe kutumia hiyo laana igeuke kuwa baraka juu ya maisha yao. Yeyote yule anayekusudia mabaya juu yako, yasifanikiwe mabaya hayo yaliyonenwa juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Jioni ya leo, kama Mungu amesema atakwenda mbele yako kusawazisha, leo Bwana akasawazishe mapito yako, njia zako na malango yako yakawekwe wazi daima. Biblia inasema fungukeni enyi malango, mfalme wa utukufu apate kuingia. Na jioni ya leo Mungu yuko tayari kuingia kwenye malango yako ili aruhusu mema yaje juu yako, mabaya yasifanikiwe na wala yasikaribie hema ya mlango wako, wala yasikaribie nyumba yako, wala yasikaribie maisha yako. Jioni ya leo funguka enyi malango yaliyofungwa na adui. Kila adui aliyekusudia baya kwa ajili ya maisha yako lisifanikiwe kwa jina la Yesu. Yeyote yule aliyekusudia mabaya yasifanikiwe kwa jina la Yesu. Maneno mabaya walionena juu yako yasifanikiwe kwa jina la Yesu. Maneno yoyote yaliyonenwa juu ya tumbo la uzao wako yasifanikiwe kwa jina la Yesu. Yeyote aliyenena mabaya juu ya Tanzania, juu ya wanadamu wote wa ulimwengu wote, juu ya kuwafisha, juu ya kusababisha maradhi na magonjwa, yasifanikiwe kwa jina la Yesu. Anza kuomba, yaambie malango yaliyofungwa, yaliyochukuliwa na adui yarudishwe kwa jina la Yesu. Leo tunasema rudisha malango yoyote yaliyofungwa, malango yoyote yaliyochukuliwa, malango yoyote yaliyokaliwa na maadui, leo uzao wako utayamiliki kwa jina la Yesu. Omba malango yako yafunguliwe. Milango ya kipepo ifungwe kwa jina la Yesu. Milango ya kipepo ifungwe kwa jina la Yesu. Milango ya majini ifungwe kwa jina la Yesu. Milango ya mapepo yafungwe kwa jina la Yesu. Milango ya mikosi ifungwe kwa jina la Yesu. Milango ya ajali ifungwe kwa jina la Yesu. Milango ya nuksi na majanga ifungwe kwa jina la Yesu. Milango ya magomvi na ukorofi na magonjwa yafungwe kwa jina la Yesu. Milango ya mauti fungwa kwa jina la Yesu. Jioni ya leo tunafunga milango ya adui, tunafunga milango ya mabaya. Funga milango ya mabaya, funga milango ya magonjwa, funga milango ya ajali, funga milango ya kukatisha ndoto zako, funga milango kwa jina la Yesu. Jioni ya leo omba, omba kwa kumaanisha. Vunja malango ya shaba, vunja malango ya shaba yaliyozuia mambo yako mema, yaliyozuia mbaraka wako. Katakata mapigo ya chuma yaliyofunga malango hayo. Omba, omba, omba kwa kumaanisha. Funga malango ya adui, funga malango ya adui juu ya maisha yako. Funga malango ya adui, maana tumepewa kazi ya kufunga. Funga malango ya adui yanayoingiza mabaya kwenye maisha yako. Funga mlango uliofunguliwa, funga mlango uliofunguliwa, magonjwa yaliyofunguliwa, mabaya yaliyofunguliwa, yaliyokusudiwa yasipate. Funga mlango wa adui, funga kwa jina la Yesu.
Wa kimungu unaoruhusu baraka kwenye maisha yako. Jioni ya leo sema, nafungulia mlango wa kimungu kwa kutii sauti ya Mungu. Mwambie Mungu, niko tayari kunyenyekea, niko tayari kutii sauti ya Mungu ili malango yangu yafunguliwe, yawe wazi daima daima, yaingie mema. Mafanikio aliyokusudia Mungu yawe juu yangu, na mimi niitwe heri. Fungulia mlango wa kimungu, fungulia mlango wa kimungu kwenye maisha yako, ili mema Mungu aliyokusudia yaweze kukupata, yakujie kwa jina la Yesu. Fungulia baraka, fungulia baraka, fungulia baraka, fungulia mlango wa baraka juu ya maisha yako. Fungua mlango, fungua mlango wa kimungu kwenye maisha yako, ili mbaraka wako uweze kukupata kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Sema mlango umefunguka. Fungua mlango, mlango wa baraka uko wazi, na Bwana ataenda kukuonyesha hazina za sirini za mahali palipofichika kwa jina